Ni mfano wa kofia ya kapelo, na kila mmoja uvaa atakavyo yeye. Kuna wengine ugeuza wakavalia kwa mbele, na kuna wengine uvalia kiubavu.
Kafie mbele.
Unanijibu mimi namna hiyo?
Kama dawa.
Nyoka kama mbuzi wa yatima. Kumbe ukimwi. Ukimwi.
Maskini Moshi, mimi leo hii naelea elea angani kama tiara iliyokosa uelekeo wa upepo angani. Kumbe dunia haina usawa, hata ukipima kwa futi bado engo haijakamilika, japo watoto wa Adam na Hawa husema kwamba ina pembe nne. Mbio za sakafuni huishia ukingoni,
Wewe unanijibu mimi hivyo?
ila kwa Moshi hakuwahi kubahatisha.
I destroy power of devil. No!
Moshi, acha niseme, umvutii kwa chochote.
Oh, Moshi, maumivu ya moyo. Maisha ni safari, tunasafiri. Nathibitisha kwa nafsi, shahidi ukiwa ni moyo wangu, kwani kifo ni safari njema kuelekea kwa Mungu, ila si kwa maonevu, maana huuma.
Maana kijiji chote hichi anavuma moshi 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 na yeye.
Kuingia msitu wenye miba katika kusaka uzazi ndiko kunakonisababisha niangukie dunia gunia lililojaa vumbi la kila aina.
Ulishakula kiapo.
Kiapo cha machozi, kiapo cha machozi ni bonge moja la skendo lililotungwa na mtunzi wako mahiri Ali Tony Kigwe. Ali Tony Kigwe, si ya kuikosa hakika.
Kama tumemwona mwanao alikuwa na dharau.
Tena watoto watatu.
Na kuomba rafiki yako yote sio kumwambia hichi kitu. Na utakapomwambia ujue utaangukia uso mama.
Wasemaje?
Kaka, pumu na pumu yako ikapumule chooni. Hapa kuna mtu wa kufundishwa hapa? Uzuri wa mkakasi ndani kuna kipande cha mti.
Ni kweli uzuri wa mkakasi ndani ni kipande cha mti. Ah, maskini tumbo langu. Sikutegemea kama ipo siku lingeweza kumea na kuzaa zao kama hili. Wenzangu wanazaa watoto, lakini mimi nimezaa moto unanichoma duniani. Oh, mama Moshi, kiapo cha machozi. Hakika si ya kuikosa. Coming soon.